Mwenyewe ni huyu hapa.
Hi, Lisa.
Uhai ni sababu ya kupumua. Uhai, uhai.
Baby,
Yes, baby.
Huyu ndo yule mtu ambaye nilikuwa nakwambia kabla sijakupata wewe. Lakini baby, nilikuwa kwenye harakati za kutafuta mke aliye sahihi kwangu, na nipo hapa leo kumwambia kuwa yeye sio type yangu, na type yangu ni wewe hapa, kipenzi changu. Babe, will you marry me?
Yes, baby.
I love you, babe.
I love you too.
Lisa, nitakuletea kadi ya mwaliko. Sawa eh? Bye.
Kasabuku, nadhani unaelewa nina maswali mengi ya kukuuliza. Sasa nataka unijibu. Si unanielewa?
Kiukweli dada, mimi nilikuwa na marafiki zangu katika pitapita tukaokota begi. Sasa marafiki zangu wakajua kuna kitu cha thamani kwenye hilo begi. Mimi nikawaambia hivi, tuangalie kwenye begi kuna nini, kama kuna kitu cha thamani tugawane. Wao wakataka kunizunguka, ndo nikaamua kuchukua begi na kukimbia nalo, ndo wakanishika wakanipiga.
Kasabuku, umeanza tabia za wizi, si ndio? Hivi ni kitu gani unachokosa humu ndani? Ni kipi ambacho umewahi kuniomba mimi dada yako nikakunyima? Eh? Umeamua kunizalilisha sasa mtaani, si ndio? Yaani unafanya tu vitu ambavyo yani havieleweki. Hivi unajielewa kweli? Unahisi unachofanya ni sawa? Wewe hilo begi lilikuwa linakufaidisha nini? Vitu gani ambavyo unakosa hapa nyumbani? Kana kwamba umeniomba mimi dada yako nikakunyima. Huo ni upuuzi unaofanya. Tena umenikwaza na nimekeleka kweli.
Lakini dada, mimi sio mwizi.
Ninakwambia ni ya kweli. Mimi siwezi kuwa mwizi.
Sasa nisikilize. Humu ndani huwezi kutoka. Chochote unachohitaji niambie. Kumbuka wewe ni mdogo wangu wa pekee. Hivi vipi kama ingetokea shida kubwa kuliko hata hiyo? Eh? Ningelia na nani mimi? Naomba uache ujinga. Mwisho leo kuzurura mtaani. Nisipokukuta.
Kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama, kila ninachofanya naona na
Paulina.
Ndiyo mpenzi.
Karibu sana kwenye nyumba yangu.
Asante.
Lakini pia karibu nyumbani kwako. Paulina, nadhani sasa utakuwa umeamini kuwa nimeachana na Lisa. Na haya yote nimefanya kwa sababu nakupenda. Na kama nilivyosema tu, wewe ndio chaguo langu. Nakupenda Paulina.
Nakupenda pia mpenzi. Hata mimi nimefurahi kusikia hivyo. Na mimi naahidi nitakupenda daima.
Nashukuru. Na pia nimefurahi sana kusikia hivyo. Pei.
Ndiyo mpenzi.
Kwa sasa nipo kwenye maandalizi kwa ajili ya ndoa yetu. Na nipo nimemsubiri tu babangu. Nadhani kati ya leo au kesho anaweza kufika hapa. Paulina.
Ndiyo.
Nadhani sasa utakuwa mke halali wa Mbadu.
Nafurahi kusikia hivyo kipenzi.
I love you.
Kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama, kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Dunia ungesimama walimwengu tushuke, shida zimezidi halafu msaada hakuna pa kukimbilia, hakuna eh.
Ondoa shaka kwa kuwa jambo limefika kwangu, kijana mtanashati. Wala usiwaze, mbona hili limeisha? Yaani limeisha.
Sasa hapo Bwana Ngosha utakuwa umetisha sana. Yaani utakuwa umetisha ile kinoma noma. Kwa sababu kwanza kitu usichokijua kwanza, mimi harusi itakuwa Dubai. Harusi ni Dubai, mwambie Pina kabisa kwamba harusi ni Dubai. Na unamuona nani huyu nani?
Yule waziri wa mambo ya ndani na nje ya nchi. Yule ni ndugu yangu.
Sasa sikiliza nikwambie, katika hili umemaliza. Kwa kuwa jambo limefika kwangu. Yaani ondoa shaka, umekwenda kupata jiko. Na nina ombi moja kwako, sawa? Nikikamilisha hili swala lako na tukaenda Dubai, sawa? Nataka bwana ukanisaidie nipate kademu kakini. Nikiwa narudi nije nitambe mtaani.
Ah, umemaliza. Demu wa Kihindi tu. Wewe shughulika na Pina, tukienda kule harusi kiisha na usichokijua sasa bwana Ngosha. Wale mademu wa Kihindi mimi nikifika kule utasikia tu ndevu mbili, oh tunakuomba, na mimi tulia.
Sasa sikiliza nikwambie, yaani kama nivyo. Yaani kuanzia hapa sasa hivi nikitoka hapa Pina popote pale alipo. Haki ya nani nakwambia popote alipo. Sasa hivi nakwambia, yani nataka nimalize swala mapema, yani mapema.
Changamkia fursa. Basi changamkia fursa.
Nikwambie bwana ndevu mbili. Kwenye hili. Nikwambie yani mambo ni hivi.
Basi swala limeisha.
Sasa nikwambie bila kuchelewa. Yani sasa hivi nakwambia mapema.
Utakuwa umetisha sana.
Kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu.
Wewe ndo kusema hunioni au? Halafu ndugu wangu ndo ukaenda kunogewa ukalala umesahau kama huku ndani kuna kaka yako na ni kivuruge. Eti halafu kabla ya yote chips iko wapi? Una shida gani? Mbona hivyo tena?
Mwasiti. Mbadu Mwasiti.
Kumechangamka. Mbadu amekuaje? Msikiliza kwanza, usilie. Usilie kabisa. We ni mtu mzima na akili zako timamu, unajielewa. Mbadu amefanya nini?
Mbele ya macho yangu amevisha pete mwanamke mwingine Mbadu.
Unasema kweli? Hey, nilijua tu, nilijua mimi, nilijua toka mwanzo. Eh? Alafu na wewe nikurudi sasa, ndio kinachokuuliza hicho. Jamani. Sawa, najua inauma. Ila hivi nilivyosikia ndio hivyo ulivyosema au? Kamvalisha pete, umemkosea nini hasa mpaka kaamua kufanya hivyo?
Niache Mwasiti, nataka nikae peke yangu.
Kumbe kuna wanaume washenzi na mazoea hawajielewi. Kwanza anajikuta nani? Aliyemwambia kama sisi tunachika ovyo ovyo nani? Ameakanyaga na hata yao.
Bado. Kwa nini umenifanyia hivi? Kumbuka mimi nilikupenda kwa dhati kabisa. Lakini hata Paulina rafiki yangu naye kanisaliti. Ila naapa sitamsamehe kamwe. Kwa hiki ulichonifanyia nashindwa mimi. Naishi vipi sasa?
Vipi wewe utokako?
Mshenzi wewe. Hivi unanichukuliaje kwanza? Eti unaniona mimi ombaomba mpaka nikubembeleze, si ndio?
Sio hivyo mamtu. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa harakati tunazopiga. Kuna mchongo tumepiga mtu tatu. Lakini kuna dogo yani kwenye harakati zetu kachomoa, yani kafanya kuturaundi.
We koma wewe. Hayo hayanihusu. Kinachonihusu ni pesa. Na kama hauna pesa, basi wenye pesa watafaidi.
Mamtu.
We binti, funika basi mapaja yako hayo. Unamuonyesha nani sasa?
Kila pumzi ina maana, kila hatua ni safari. Giza likia, bado kuna mwanga. Ndani ya moyo kuna uhai.